Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tuendelea na somo la 41, lesson 41. Na katika lesson 41 tutaangalia kitu kifuatacho. Tutaangalia kitu kinachoitwa past continuous tense. Past continuous tense au kwa namna nyingine past progressive tense. Past progressive tense au past continuous tense. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti. Na hii past continuous tense au past progressive tense inamaanisha wakati uliopita, hali inayoendelea au wengine wanasema hali endelevu. Kwa hiyo utakuwa unazungumzia vitendo ambavyo vilitokea au vilifanywa katika wakati uliopita katika hali ya kuendelea. Tuanze na mfano wa kwanza ili tupate sasa ni nini kiko katika past continuous tense au past progressive tense. Na hapa itakuwa ni inaelekeana na present continuous tense ambayo tayari tumekwisha kuiona. Itakuwa ni mabadiliko ya neno moja tu ambalo ni maneno mawili ambapo kuna was na kuna neno lingine ambalo ni were. Lakini was, ili neno was linakuwa ni wakati uliopita wa is pamoja na am au wengine wanasema am. Kwa hiyo baada ya kusema I am au am, sema I was katika wakati uliopita. Baada ya kusema you are ambao ni katika wakati uliopo, utasema you were katika wakati uliopita. Kwa hiyo was inachukua I, he, she pamoja na it. Halafu hili neno were linachukua they, you pamoja na we katika wakati uliopita. Kwa mfano, hata tukianza tu kwa namna rahisi. Kwa mfano ukitaka kusema I am happy katika wakati uliopita ambayo inamaanisha nina furaha, ukipeka katika wakati uliopita itakuwa I was happy, nilikuwa nina furaha. Ukitaka kusema you are sick katika wakati uliopita, you are sick inamaanisha unaumwa. Kwa hiyo katika wakati uliopita utasema you were sick, ulikuwa unaumwa. Lakini sasa hapa twende katika vitendo. Kwa mfano, I am going to school inamaanisha ninakwenda shuleni, ambao wengine wanasema pia niko ninakwenda shuleni. Maana yake ni katika wakati huu ninakwenda na ninaendelea kwenda. Maana yake niko katika hicho kitendo ninakifanya na ninaendelea kukifanya. Sasa katika wakati uliopita utatoa ile am, utaweka was. Kwa hiyo nilikuwa ninakwenda shuleni au nilikuwa niko ninakwenda shuleni, utasema I was going to school. Katika mfano wetu wa kwanza, example 1, tuna hii sentence I was going to the shop. Tayari nadhani umeshapata mwanga sasa. Hii itakuwa inamaanisha nini? I was going to the shop inamaanisha nilikuwa ninakwenda dukani au nilikuwa niko ninakwenda dukani. When I saw your friend. When I saw your friend inamaanisha wakati nilipomwona rafiki yako, lakini I saw your friend peke yake inamaanisha nilimuona rafiki yako. Kama ulifuatilia kwa makini somo la when utajua kwa nini imekuwa wakati nilipomwona rafiki yako. When I saw your friend, nilipomwona rafiki yako au wakati nilipomwona rafiki yako au muda nilipomwona rafiki yako. Kwa pamoja, I was going to the shop when I saw your friend. Nilikuwa niko nakwenda dukani nilipomwona rafiki yako, au nilikuwa niko nakwenda dukani wakati nilipomwona rafiki yako. Twende katika mfano wa pili. Example 2. When I came, when I came inamaanisha nilipokuja au wakati nilipokuja, lakini I came peke yake inamaanisha nilikuja. When I came, wakati nilipokuja. When I came here, nilipokuja hapa. She was watching TV. She was watching TV inamaanisha alikuwa yuko anaangalia TV, au wengine wanasema runinga. Kwa hiyo alikuwa yuko anatazama runinga, au wengine wanasema alikuwa yuko anaangalia runinga. Kwa hiyo when I came here she was watching TV inamaanisha nilipokuja hapa, au wakati nilipokuja hapa alikuwa yuko anaangalia TV au alikuwa yuko anatazama TV. Twende katika mfano wa tatu, example 3. They were running. They were running inamaanisha walikuwa wako wanakimbia au walikuwa wanakimbia. They were running while John was playing football. Tukiacha hili neno kwanza, twende na haya hapa. John was playing football inamaanisha John alikuwa yuko anacheza mpira wa miguu. John alikuwa yuko anacheza mpira wa miguu. Kwa hiyo they were running while John was playing football inamaanisha walikuwa wako wanakimbia wakati John yuko anacheza mpira wa miguu, ambapo ile neno while inamaanisha wakati kitu fulani kinafanyika, ambapo wengine wanasema ili hali au wengine wanasema huku. Kwa hiyo ni sawa kusema walikuwa wako wanakimbia huku John akiwa yuko anacheza mpira wa miguu, au walikuwa wako wanakimbia ili hali John yuko anacheza mpira wa miguu. Kwa hiyo itategemea ni Kiswahili kipi kinakupa urahisi wa kuelewa sentence kama hii au kulielewa hili neno while linapounganisha sentence mbili katika wakati uliopita. Yaani ni kwamba kitu fulani kilikuwa kiko kinafanyika na wakati huo huo kitu kingine kiko kinafanyika upande mwingine. Kwa hiyo they were running while John was playing football, walikuwa wako wanakimbia wakati John yuko anacheza mpira wa miguu. Twende katika mfano mwingine, example 4. Example 4 inasema yafuatayo: I think you were talking to someone. Nadhani ulikuwa unaongea na mtu fulani. I think you were talking to someone. Nadhani ulikuwa unaongea na mtu fulani. That's why, ndiyo maana, you didn't hear. You didn't hear inamaanisha haukusikia, lakini didn't inamaanisha did not. Kwa hiyo you did not hear au you didn't hear inamaanisha haukusikia. What I said. What I said inamaanisha nini nilisema, kwa sababu I said inamaanisha nilisema. What I said, nini nilisema, au kwa namna nyingine nisema kusema nilichokisema, au wengine wanasema nilichosema. Kwa hiyo kwa pamoja, number 4, I think you were talking to someone, that's why you didn't hear what I said. Nadhani ulikuwa unaongea na mtu fulani, ndiyo maana hukusikia nini nilisema. Au nadhani ulikuwa unaongea na mtu fulani, ndiyo maana hukusikia nilisema nini, au wengine wanasema nilichokisema au nilichosema. Twende katika mfano wa tano. Sasa mfano wa tano ni swali. Example 5 ni swali. Was she reading? Nakumbuka she inaenda na was. Kwa hiyo kama ambavyo katika present continuous tulikuwa na are you, is she, pale pale ambapo ilikuwa are, ilikuwa is na ilikuwa am, tunabadilisha kwa kuweka was au were. Lakini tunajua kwamba kwenye I kuna was, kwenye he, she na it kuna was. Kwa hiyo ndio sababu imeanza was she. Was she reading? Alikuwa anasoma au alikuwa yuko anasoma? Was she reading? Ambapo kwenye she pia unaweza ukatoa she ukaweka jina la mtu. Majibu yanaweza kuwa kama ifuatavyo. Ukiangalia jibu la ndio, yes she was reading. Yes she was reading. Ndio alikuwa yuko anasoma. Yes she was reading. Au no she was not reading. No she was not reading. Hapana hakuwa anasoma, au hapana hakuwa yuko anasoma. Was not ni sawa sana wasn't. Kwa unaweza kusema no she wasn't reading. No she wasn't reading. Au no she was not reading. Hapana hakuwa anasoma, au hapana hakuwa yuko anasoma. Lakini pia was she reading, unaweza ukatoa haya maelezo yanayofuata ukasema yes she was, yes she was, au no she was not, no she was not, au no she wasn't. Twende katika mfano nambari 6 ambao pia ni kuuliza swali, ambapo sasa hapa imetumia were. Kwa hiyo were they teaching, were they teaching inamaanisha walikuwa wako wanafundisha au walikuwa wanafundisha. Were they teaching entrepreneurs? Entrepreneurs ni wajasiriamali. Kwa hiyo were they teaching entrepreneurs, walikuwa wako wanafundisha wajasiriamali. How to save money. How to save money inamaanisha namna ya kuhifadhi fedha, namna ya kuhifadhi fedha, au wengine wanasema namna ya kuokoa fedha. Kwa hiyo ni kuokoa kwa namna ya kuzihifadhi, maana yake kutoziweka katika matumizi yasiyo mazuri, kutoziweka katika matumizi yasiyo mazuri au kutoziweka katika matumizi ambayo si sahihi. How to save money. Kwa hiyo were they teaching entrepreneurs how to save money? Walikuwa wanafundisha wajasiriamali namna ya kuhifadhi fedha au namna ya kuokoa fedha. Majibu yanaweza kuwa kama ifuatavyo. Tukianza na jibu la ndio, yes they were. Hapo unaweza kaishia tu hapo, yes they were, ndio walikuwa, ambapo sasa inamaanisha ndio walikuwa wanafanya hivyo, Au ndio walikuwa wako wanawafundisha wajasiriamali namna ya kuhifadhi fedha na kadhalika. Lakini kwa kifupi tu ukisema yes they were itamaanisha kwamba ndio walikuwa wanafanya hiki ambacho umekiuliza katika swali. Lakini tukiunganisha maelezo tunapata yes they were teaching them. Yes they were teaching them, ndio walikuwa wako wanawafundisha, lakini wanawafundisha wao. Hawa wao ni wajasiriamali ambao wamezungumziwa hapa. Kwa yes they were teaching them, ambapo hii them ungetoa ndo ungeweka sasa hili neno entrepreneurs. Yes they were teaching entrepreneurs how to save money. Yes they were teaching entrepreneurs how to save money, ndio walikuwa wako wanafundisha wajasiriamali namna ya kuokoa au kuhifadhi fedha. Lakini pia unaweza ukatoa tu hii hapa ikawakilishwa na them, kwa tukapata yes they were teaching them how to save money, ndio walikuwa wako wanawafundisha namna ya kuhifadhi fedha au namna ya kuokoa fedha, au wengine wanasema pesa au hela, hilo neno money. Twende katika jibu lingine ambalo ni jibu la hapana. Kwa unaweza ukasema hivi, kwa mfano, hii ni mifano tu, lakini unaweza kuwa na jibu lako tofauti. No, they were not teaching them. Hapana, hawakuwa wanawafundisha. No, they were not teaching them how to save money. Hapana, hawakuwa wanawafundisha namna ya kuhifadhi fedha au namna ya kuokoa fedha. No, they were not teaching them how to save money. They were teaching them how to use loans. They were teaching them how to use loans. Walikuwa wanafundisha namna ya kutumia mikopo, how to use loans. Loans ni mikopo kama ile ambayo mtu anachukua benki au anachukua kwa mtu binafsi au kwa taasisi zozote za kifedha. They were teaching them how to use loans. Walikuwa wako wanafundisha namna ya kutumia mikopo to grow their businesses. To grow their businesses inamaanisha kukuza biashara zao. Kukuza biashara zao. Kwa hiyo kwa pamoja tunapata kitu kifuatacho. No, they were not teaching them how to save money. They were teaching them how to use loans to grow their businesses. Hapana, hawakuwa wako wanafundisha namna ya kuhifadhi fedha, walikuwa wako wanafundisha namna ya kutumia mikopo kukuza biashara zao. Lakini pia unaweza ukakuta mahali imetumika hili neno weren't. Weren't ni mkusanyiko wa were na not. Kwa hiyo baada ya kusema they were not teaching them, ukakuta they weren't teaching them. Hili neno likaja hapa likachukua haya maneno mawili, ikawa no they weren't teaching them. Hapana, hawakuwa wanawafundisha. No, they weren't teaching them how to save money. They were teaching them how to use loans to grow their businesses. Twende katika mfano mwingine ambao sasa katika somo hili huu ni mfano wa mwisho, lakini huko katika mfumo wa swali pia. Tumeona mwanzo kwamba swali unaweza ukalianza kwa were you, was she, was he, was it, was I na kadhalika. Lakini hapa kwenye were unaweza kusema were you, were they, were we. Kwa mfano were you doing, were you doing, ulikuwa uko unafanya, afu labda kingeongezeka kitu kingine. Lakini sasa inapoanza what, hii ni nini? What were you doing, ulikuwa uko unafanya nini? What were you doing, ulikuwa uko unafanya nini? At this time, at this time inamaanisha muda huu. At this time. Kwa hiyo kwa pamoja, what were you doing at this time, ulikuwa uko unafanya nini muda huu? Alafu kuna neno hili yesterday inamaanisha jana. Kwa hiyo kwa pamoja, what were you doing at this time yesterday, ulikuwa uko unafanya nini muda huu jana? Manake kama sasa hivi ni saa 6, unamuuliza manake saa 6 ambao ni sawa na muda huu jana ulikuwa unafanya nini? Yani jana saa 6 ulikuwa uko unafanya nini? What were you doing at this time yesterday? What were you doing at this time yesterday? Majibu yanaweza kuwa kwa mfano, I was eating, nilikuwa niko nakula. I was eating, nilikuwa niko nakula. Au pia unaweza ukajibu kama ifuatavyo: at this time yesterday I was cleaning my room. At this time yesterday I was cleaning my room. Muda huu jana nilikuwa niko nasafisha chumba changu. Nilikuwa niko ninasafisha chumba changu. Cleaning, kusafisha. Kwa hiyo I was cleaning, nilikuwa niko nasafisha. Hapo unaweza kubadilisha ukatoa my room ukaweka kitu kingine chochote ambacho ulikuwa uko unakisafisha.
Twende katika namna nyingine ya kujibu. Unaweza kusema kwa mfano, I was almost not doing anything. Kwa mfano ukisema I was not doing anything, itakuwa inamaanisha nilikuwa siko nafanya kitu chochote. Au wengine wanasema sikuwa niko nafanya kitu chochote. I was not doing anything. Lakini almost inamaanisha karibu au karibu na. Kwa hiyo I was almost not doing anything ni kuwa karibu na kutofanya kitu chochote. Yaani maana yake vile vitu nilivyokuwa ninavifanya ni kana kwamba havina maana yoyote, havielekeani na kazi fulani ya msingi ya kufanya. Kwa hiyo I was almost not doing anything, nilikuwa karibu na kutofanya kitu chochote. Maana yake vile nilivyovifanya siwezi kuvihesabu kama ni kazi ambayo naweza nikasema labda nilikuwa nafanya kitu fulani, au labda ni vitu ambavyo vilikuwa havieleweki, lakini haviko katika mtiririko rasmi wa kusema kwamba ni kazi inayoeleweka. Kwa hiyo I was almost not doing anything, nilikuwa karibu na kutofanya kitu chochote. Baada ya kuona haya maelezo yote, nianze mwanzo tena mpaka mwisho kwa kusoma kwa Kiingereza tu ili kukusaidia kuona kama unaweza kukumbuka nini nimekieleza, na pia kuona kama umepata angalau mwanga wa kuweza kutunga sentensi zinazoelekea katika wakati uliopita kwa vitendo vile ambavyo vilikuwa vinaendelea, labda wakati fulani, labda wakati kitu fulani kinafanyika, au vitendo vilivyokuwa vinaendelea kwa pamoja. Kwa mfano kitu kinaendelea na kingine kinaendelea, ambapo tumeona kwamba unaweza kutumia neno when, lakini pia unaweza kutumia neno while kuunganisha matukio mawili yaliyokuwa yakiendelea kwa wakati mmoja. Tuanze na number 1. I was going to the shop when I saw your friend. Number 2. When I came here, she was watching TV. Number 3. They were running while John was playing football. Number 4. I think you were talking to someone, that's why you didn't hear what I said. Number 5. Was she reading? Yes, she was reading. No, she was not reading. Was not equals wasn't. Number 6. Were they teaching entrepreneurs how to save money? Yes, they were teaching them how to save money. No, they were not teaching them how to save money. They were teaching them how to use loans to grow their businesses. Were not equals weren't. Number 7. What were you doing at this time yesterday? I was eating. At this time yesterday, I was cleaning my room. I was almost not doing anything.